Kwa upande wa Jaji Mugeta, Susan Mlawi hayupo. Lakini Jaji Mugeta upo, umeapa kuingia kwenye tume ya maadili. Huko nako kuna kazi na mkubwa wako yuko hapa. Kuna kazi. Sisi viongozi ni wanadamu, ni watu na wanadamu. Tuna miko tumewekewa. Ukitufanyia assessment leo unaweza ukatukuta only 30% tunafuata kweli hiyo miko ya uongozi. Sasa mna kazi ya kutulea huko na kuangalia ujazaji tu form na kukuleteeni ile tunafanya sana, lakini matendo mengine yetu binafsi huko ni mambo mengine. Kwa hiyo naomba mkasimamie maadili kwenye utumishi wa umma. Tumeharibika leo hii. Mtumishi wa umma anakosa uzalendo, anakosa tuseme nini sijui, ile moyo, na kwamba mtumishi wa umma anathubutu kuchukua siri kwenye mafaili akapiga picha kwenye simu yake na akasambaza kwenye, akijua kwamba anamkomoa rais, akijua kwamba sijui anamkomoa nani in line, lakini kumbe ni yeye amekosa maadili, ni yeye hawajibiki kwa taifa lake, uzalendo kwa taifa lake hakuna. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yapo, hilo ni moja, lakini kuna mengi ndani ya utumishi wa umma. Katusaidieni, kwa sababu utumishi wa umma ndiyo engine ya uendeshaji wa nchi hii. Kwa hiyo katusaidieni viongozi kuwa na nini. Lakini kuna mradi ambao mmeuanzisha nami umenifurahisha wa kuanza kuwajenga watoto huku na maadili ya umma, whether kupitia mashuleni au wapi, lakini nimesoma somewhere kwamba tume sasa inataka kuanza kujenga maadili kwa vijana aidha walioko universities au sekondari, lakini wakuwe na yale maadili, itatusaidia sana. Sababu Waarabu wanasema nakshi, unajua nakshi ile michoro ile mapambo unayoyachora kwenye jabali yanakaa zaidi, lakini ukiyachora kwenye mchanga upepo ukipita una. Sasa watoto ni majabali yetu, yanakuwa yanakuja. Kwa hiyo mkijenga akili zile mkizianza sasa hivi zitakaa vizuri kuliko sisi wakubwa. Jitu lishapotoka huko nje, unaliteua unaliweka, linakwenda na imani yake ile ile. Nikifika watanijua baada ya miaka miwili, mimi nataka niwe somebody nionekane, badala ya kutumikia nchi anajitumikia mwenyewe. Kwa hiyo nendeni katukumbusheni maadili yetu yakoje. Basi nihitimishe kwa kuwataka wateule wote mkafanye kazi kuendana na viapo vyenu mlivyoapa leo, mkawatumikie Watanzania kwa uadilifu na kwa uwezo wenu wote. Taifa hili ni letu, wawajibikaji wa kulijenga taifa hili ni sisi. Mlio hapa, tuliopo na waliopo ni sisi na hakuna mwingine. Na kwa sababu ya uzuri na umadhubuti wa taifa letu, mnaona yanayotokea leo kwamba nchi watu kutoka kwengine wanataka kuja kuvuruga huku ndani. Sasa hii kazi ya kulinda hilo sio yangu peke yangu, wala sio vyombo vya ulinzi na usalama peke yao, ni sote. Ni sote, kwa sababu wakikosa huku watapita huko kupita mawizara, mashirika yetu, nani watataka kuingia huko kuvuruga. Naomba mkalinde taifa lenu. Hii ndio rasilimali yetu tuliyoachiwa, hatuna nyingine, nendeni kailindeni. Swala jingine kwa upande wa ndugu Lazaro Jacob Twange, uliyekuwa DC, ulikuwa Ubungo? Ulikuwa Ubungo. Haya, lakini nimetizama CV yako nikaona ulishapita kwenye mashirika ya umma na unajua mashirika ya umma yanavyoendeshwa. Nimekupeleka kwenye shirika ambalo ni security ya nchi yetu, na hii ni baada ya mchujo mkubwa kuangalia loyalty, kuangalia uwajibikaji, experience na mambo yote. Umeibuka kwamba unaweza kushika shirika hili. Shirika hili kama nilivyokuambia ni security ya nchi, kwa sababu umeme ndani ya nchi yetu ndio kila kitu. Chukulia mfano umeme uzimwe sio maeneo ya uchumi, maeneo ya wananchi tu. Wakose umeme siku mbili siku tatu, kelele ya kisiasa itakayopigwa hapo. Lakini sasa chukulia upande wa pili wa maeneo ya uchumi, Umeme ukikosekana, ina maana uchumi wa nchi unakwenda kuzorota. Tumefanya jitihada kubwa kama serikali ya kuweka uzalishaji wa umeme kwenye vyanzo kadhaa. Tuna chanzo kikubwa Julius Nyerere Hydropower, na ile ndiyo roho yetu kama nchi. Pamoja na kwamba 60% so far tuseme imeshuka sasa baada ya Julius Nyerere kuzalisha, lakini huko nyuma ilikuwa 60%, sasa tuseme labda 40% ya umeme wote wa nchi hii unatokana na gesi. Kwa hiyo 60% utatokana sasa na vyanzo vingine baada ya Julius Nyerere kuanza kazi. Nikuombe sana, tuna umeme wa kutosha. Chalinze pale tunaingiza umeme wa kutosha. Tatizo tulilonalo ni transmission kwenda kupeleka kaskazini na huko wanaita nini, sijui nyanda za juu kusini, sijui magharibi ya nchi. Miradi hiyo ipo, lakini kukuwa na kusuasua kukubwa kwa kuanzwa kwa miradi hiyo. Kaangalie na uhakikishe transmission inafanyika kupeleka umeme kutoka kwenye gridi sehemu hizo. Kuna vyanzo vidogo vidogo vinavyotoa umeme maeneo kadhaa ya Tanzania, na yenyewe ukayatupie jicho vizuri. TANESCO kama nilivyosema ni security ya nchi yetu, na umeme ndio security ya nchi yetu. Lakini tuna ongezeko la uwekezaji ndani ya nchi. Wote hawa viwanda vinataka umeme, na si tu kupata umeme, lakini reliable. Wahakikishe saa zote umeme upo, wanazalisha wanavyotaka, kiwango wanachokitaka, ili waweze kufanya uzalishaji na waweze kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo una kazi kubwa ndugu yangu, lakini tunapokwenda mbele tunaangalia renewable sources of energy. Ni kazi ya wizara kisera, lakini ni kazi yako katika utekelezaji. Kwa hiyo other renewable sources of energy mara nyingi sijui tunaita nishati jadidifu, tunashughulika na sola, jua, upepo na mambo mengine, lakini ndani ya nchi yetu Mungu ametubariki uranium. Kwa muda mrefu sana tuliaminishwa kwamba kutengeneza umeme wa uranium ni hatari, lakini nchi zinazoendelea wanatumia na ndio source kubwa ya umeme wao. Sisi tuna raw material hapa ndani, wanatuambia hatari ili wachote wapeleke kwao wakatengeneze umeme kwao. Sasa pamoja na wizara ni vyema kusimamia mradi wetu ule wa uranium kule Tunduru, kwamba sasa wale wawekezaji waanze kazi na tufaidike na rasilimali ile nchini, na kama wanataka kuchukua nje wachukue, lakini kwanza tufaidike ndani ya nchi. Tunategemea kuna matani mengi tu, estimate za sasa hivi kama tani 58,500 za uranium zimelala pale. Nadhani wakianza kuchimba na wakiendelea kufanya discoveries kwenye eneo lile wanaweza wakapata nyingi zaidi. Huu mradi uende na tuanze. Umeme wa nyuklia kama wao wanautumia, tunaweza tukautumia na tukawa na umeme wa kutosha wa kututosha nchini, lakini na kuuza nchi jirani kama tunavyotaka kuuza sasa kwa Zambia, lakini nasi tunanunua kutoka Ethiopia. Sasa tukijitosheleza hatutakwenda kununua. Tumefanya jitihada kubwa kupeleka umeme vijijini. Ilani ilituambia by 2025 vijiji vyote viwe vimepata, na sasa vijiji vyote 12,318 vina umeme. Tunakwenda kwenye vitongoji. 52% ya vitongoji vyetu Tanzania, vitongoji 33,657 already vina umeme na kazi inaendelea. Sasa hivi kuna 20,000 vitongoji. Kuna mtu wa REA hapa? Hayupo. 20,000 vitongoji, kazi inaendelea. Kwa hiyo tukimaliza huko tutakuwa kama tunakaribia lile lengo tulilowekewa. Hiyo ni kazi yenu, tunaomba mkatusaidie. Kuna suala la nishati safi ya kupikia. Again, hili linagonga huku na huku, lakini kwenu lipo. Jinsi mtakavyoweza kusambaza umeme vijijini, mnakwenda kuchangia pia kwenye hilo swala la nishati safi ya kupikia na kuelekea kwenye kufikia ile target yetu ambayo tumejiwekea by 3034. Tumesema 80% ya Watanzania wawe wana nishati safi ya kupikia Pamoja na umeme na vyanzo vingine vya nishati, gesi na mambo mengine. Kwa hiyo hilo ni jukumu lenu. Tuna ujenzi wa substations nyingi katika kuhakikisha kwamba umeme unapatikana uninterrupted, hauzimiki zimiki. Naomba ukalisimamie. Kubwa zaidi ndani ya shirika lako, nenda kasafishe yale makando kando yaliyopo, walioko kwenye kutoa umeme, walioko kwenye billing system, waliopo kwenye mambo mengine. Nilimwona naibu waziri mkuu kaenda kazunguka, hakufurahishwa na aliyoyakuta katika maeneo mengine. Nenda kasimame, kasimame uyafanyie kazi. Kubwa zaidi, kuna miradi mingi ndani ya shirika lile inavuta interest za watu wengi. Kasimame katikati, simamia miradi itekelezwe vizuri. Achana na interest za watu, simamia sheria, sera zako za shirika na miradi ilete faida kwa wananchi. Hilo ndio kubwa nalolitegemea kutoka kwako.